Habari inatoka huko Kenya ambapo digrii 100 za futwa na vyuo 15 havina vigezo. Sasa tume ya elimu ya vyuo vikuu nchini Kenya CUE imezifuta shahada 100 kuwakamata wamiliki wa vyuo 15 mara baada ya kugundulika wanafanya kazi kinyume na sheria ya nchi ya Kenya. Kupitia taarifa iliyotolewa na taasisi inayosimamia ubora wa elimu ya juu nchini Kenya kupitia msemaji wake Profesa Chacha Nyaigoti, imewasisitiza Wakenya kwamba vyeti vyao vya masomo vinavyotolewa na taasisi hiyo vitachukuliwa na kubatilishwa, kwani taasisi hizo hazijakidhi vigezo vya kutoa shahada. Vyuo vinavyotoa shahada ambavyo havijaorodheshwa kwenye kitabu cha mwongozo ni kinyume na sheria. Ili kuepusha shaka, taasisi yoyote inayofanya kazi kama chuo kikuu au utoaji wa shahada ambazo haionekani kwenye orodha ya tume ya taasisi zilizoidhinishwa na kinyume cha sheria na sifa zao za shahada hazitambuliwi nchini Kenya. Tunapowakuta nyinyi taasisi mnaojionyesha kama ni taasisi halali zinazotoa programu zinazotoa shahada za uzamili, shahada za kwanza, basi wajibu wetu kukomesha uvunjaji huu wa sheria, amesema Profesa Chacha. Aidha, vyuo vilivyopo ambavyo vimeweza kuorodheshwa ni pamoja na Eldoret Bible College, El Munawalai, lakini college inaitwa Grace Life Bible College, Africa Theological Seminary, Kenya Anglican University, the East African University, Black Gate International University, Eldoret Bible College, Beyond Ministry Bible College, chuo cha Baratoni, the African Talent Unit. Hata hivyo kauli hiyo inakuja wiki kadhaa baada ya maofisa wa polisi wa maafisa wa CUE mwamba sherehe za kufuzu kwa chuo kikuu cha Northwestern Christian mjini Mombasa kutokana kukosa kibali. Kufuatia uvamizi huo, mwenyekiti wa CUE Profesa Chacha Nyaigoti alisisitiza tena jukumu la tume hiyo kukabiliana na taasisi haramu kote nchini. Ni taarifa ambayo inatokea huko Kenya.